Haya, tuko live basi. Acha tuone mahali tutafika. Isipokuwa fiti, tutajichuja. Tutajichuja teke mbaya sana. Stima imezoeanga kuhepa. Stima imezoeanga kuhepa 8, 8:15, 8:20. Saa zile naenda kuingia class. Stima ina lost. Ni kitu nimenotice. Ni kitu nimenotice.
Ako ka cycle tunafaa tukarebuke. Ka cycle ka shetani.
Kasaiko kwa shetani. But nitatafuta backups kubwa kubwa sasa. Ikikosa kuwa kio side, mtu anawasha tu mataa zake because wanatumia tu system.
Ticha, mambo.
Poa sana.
Before uendelee, nilikuwa nauliza, naweza uliza swali?
Yes please, Maureen.
Unleavened bread ilikuwa inamaanisha nini? Nilisahau.
Unleavened bread ilikuwa inamaanisha kwanza umegoogle
Ah, mi situmiangi hata Google. Kugoogle vitu za Bible.
Jina unleavened inamaanishaga nani anaweza jua Unleavened inamaanisha nini?
Chachu.
Naweza taka kusikia kutoka kwenyu. Unleavened inamaanisha
Kitu haijawekwa nini? Kitu haijawekwa ile uchachu.
haijawekwa uchachu.
Ile
Without yeast. Without yeast.
Exactly. Why? Waliambiwa wakule unleavened bread kwa nini?
Sincerity of the heart.
The sincerity, but not of the heart.
Without corruption.
Without corruption. Kuna kitu unleavened bread inamaanishanga. Nataka kama hujui leo, nataka ujue. Watu wa TikTok, manze leo tuko kwa giza. Leo tu mtastahimili hivyo hivyo. I hope tu mnasikia sauti yangu nayo nayo hivyo hivyo. Mpaka mahali ka light katalandi. Aha. Unleavened bread. Unleavened bread. What is the nini? Sense behind it? Kennedy?
Teacher, praise Jesus.
Amen.
Unleavened bread ni word yenye ijakuwa corrupted ama ijaekwa other doctrines.
Exactly. Thank you. Thank you. Wacha nikupigie makofi. Sasa huyu sasa ameenda shule huyu sasa. Unasikia? Unleavened bread inamaanishaga ile mkate ya Mungu, neno la Mungu, ile haijawekawekwa corruption na si ya mapambo ndio ionekane mzuri, kwa sababu tunawekaga yeast kwa mkate ili ionekane ni kubwa, na nika kitu kanatoshana hivi mnauziwa. Ka donut ukikata usi ka donut kama ndazi kanatoshanaga hivi kadoo kake, then kakieko hiyo uchachu kana fura. Sasa unafikiria vile utashiba mandazi wapi? So the word of God, God alikuwa anataka wakule unleavened bread, that word without uchachu, without majigambo, without majivuno, wakule word ya God vile iko. Yani word ya God hainaga yeast. That's why Christ alikuwa anaambiaga the Jews, beware of the leaven of the Pharisees, because Pharisees already walikuwa wameka word ya God inafura, yani inaonekana na muonekano ingine, whereas word ya God ni plain, vile iko hivyo ndiyo iko. I hope Maureen umesaidika.
Mimi nilikuwa nadhani ati walikuwa mambo hivyo ndio sababu walikuwa ina hurry.
Wewe umeelewa?
Nimeelewa kabisa. So leaven ni opposite ya unleavened, hiyo meaning.
Yeah.
Oh, asante.
Wewe umeelewa nini? Why the unleavened? What does the unleavened bread ina mean?
Unleavened inamaanisha word enye haiko nini corrupt.
Exactly.
Ni kama kuna part ingine tushaisoma kwa New Testament enye Pharisees wana nini, Christ anajaribu kutumia the same word.
Exactly.
Ah, asante.
Thank you.
Hapo naona sasa mumenyitanga. Sawa, tuendelee. Any other question kabla tuanze Jeremiah chapter 5? Jeremiah chapter 5 inasema hivi, inasema that run to and fro through the streets of Jerusalem, see now and know, and seek in her open places. If you can find a man, if there is any who executes judgment, who seeks the truth, and I will pardon her. Though they say, as the Lord lives, surely they swear falsely. O Lord, are not your eyes on the truth? You have stricken them, but they have not grieved. You have consumed them, but they have refused to receive correction. Then have made their faces harder than rock. Therefore, thus says the Lord, because you speak this word, behold, I will make my words in your mouth fire, and these people wood. Wow. Yani the word of God ni fire, but the people ni wood. Does that ring a bell somewhere in hell? Kuni ni akina nani?
Unbelievers.
So unaelewa sasa. It is that serious. Ukikosa kuchunga utageuza utakuwa kuni. Nyinyi ndio mtawasha moto huko chini. Ngori sana. Ati behold you speak this word. Behold, I will make my words in your mouth fire, and these people wood, and it shall devour them. Itawakula. Behold, I will bring a nation against you from afar, O house of Israel, says the Lord. It is mighty, it is a mighty nation. It is an ancient nation, a nation whose language you do not know, nor can you understand what they say. Their quiver is like an open tomb. They are all mighty men. Wow. What does a leopard mean? Kuna kavasi hapa nimeruka, lakini nimeona ni muhimu sana. Therefore, a lion from the forest shall slay them. A wolf of the deserts shall destroy them. A leopard will watch over their cities. What does a leopard mean? Nani anaweza jua? What does a leopard mean? Mazee wase wa TikTok mtavumilia tu hivyo because leo hakuna stima, stima imelost. So tunatumia kataa kadogo sana kako hapa. Nani anaweza taka kujaribu? What does a leopard mean?
Kisha tuseme nature ya leopard.
Ehe,
Leopard inakuwaga swift.
aha. Na inatokeanga saa ngapi?
Kisha itokeangi magizani.
Inatokeanga gizani. Inatokeanga gizani. So what is a leopard?
Devil.
Ehe. Devil ni jina moja. Eh? What does it mean?
The agent of darkness.
The ages of darkness. Hii jina hamjaipatana nayo kwa the book of Revelation. Ile beast inakaaga inakuaga na inakaa leopard.
What does a leopard inakuwaga na spots, inakuwaga na ma spots spots. What does the spots mean?
Dhambi.
Cave,
Eh?
shape shifting.
Yes, please. Mnacheza chini sana, hamtaki kusikia. Mnataka kunidanganya ni network, najua. Si network. Niko na bundles. Yes, please. Nataka kuona kama mnaweza think outside the box. A leopard coming out of the sea. But hapa nimeuliza, a leopard will watch over their cities. Everyone who goes out from there shall be torn into pieces, because their transgressions are many. Their backsliding have increased. Ule amesema devil, ule amesema devil ni vile amespecify. It is not about the devil, it is all about the fallen ones. It is about the fallen ones, but it has the nature. Doreen, please. It has the nature of ni angels. All right? Wako na hiyo nature ya leopard. You remember Satan ako na nature ya lion. Ako na nature ya kitu inaitagwa ox. Ako na nature ya man. Na ako na nature ya eagle. So pia kuna malaika wengine, malaika pia wa nuru, wa light, wako na this nature of a leopard. Waga wana hunt usiku. So they watch over the cities at night. Na kuna wale wana watch over during the day. Genesis chapter 1 inasemagaje? And I will put stars so that they can guide the earth, na iwamulikia during the day na during the night. So hawezi specify useme devil. Juu pia malaika wa nuru pia wako na the same nature. I hope hiyo mmeelewa. Hiyo I hope tuko sawa. Tuko sawa. Kuna kitu kingine nimeona ama okay, tuendelee. And they shall eat up your harvest and your bread, which your sons and daughters should eat. They shall eat up your flocks and your herds. They shall eat up your vines and your fig trees. They shall destroy your fortified cities in which you trust with the sword. Nevertheless, in those, how will these guys be destroyed by, ama wacha nisiulize hiyo swali because hapo kidogo tutatoka kwa mada. Nevertheless, in those days, says the Lord, I will not make a complete end of you. And it will be when you say, why does the Lord our God do all these things to us? Then you shall answer them, just as you have forsaken me and served foreign gods in your land, so you shall serve aliens ama strangers. Si aliens zile za kina Trump. Aliens ama foreigners. Just as have forsaken me and served foreign gods in your land, you have served aliens in a land that is not yours. Declare this in the house of Jacob, a proclaim in Judah, saying, hear this now, O foolish people, without understanding, who have eyes and see not, and who have ears and hear not. Do you not fear me, says the Lord? Will you not tremble at my presence? Who have placed the sand as the bound of the sea, ndio sea isipite, by a perpetual degree that it cannot pass beyond. And though its waves toss to and fro, yet they cannot prevail. Though they roar, yet they cannot pass over it.
Wow. But this people has a defiant and rebellious heart. They have revolted and departed. They do not say in their heart, "Let us now fear the Lord our God, who gives rain both the former and the latter in its season." As a cage is full of birds, so their houses are full of deceit. Nani anaweza taka kutoanisha hiyo? That is a very serious declaration. Very serious statement. I don't know kama mmesikia, nisome tena. Inasema hivi. God anasema, "For among my people are found wicked men. They lie in wait as one who sets snares. They set a trap, they catch men. As a cage in full of birds, so their houses are full of deceit." Uongo. Nyumba zao zimejaa uongo. Nyumba zao ni kama cage ile imejaa ndege. Noma sana. Nani anaweza jaribu kutry? Ako ni kabaya.
Teacher, nijaribu.
Nipatie answer. Eh?
Hizi birds zina represent the agents of darkness. So inamaanisha their temple of which their bodies ama wame entertain the works of the devil, yani the fleshly desires, then zikakejiwa nyumba zao zikakejiwa with the
Sorry?
like ile verse inasemanga when an unclean spirit inaenda, it comes back with more. So those are the unclean spirit zimecage their bodies.
Wow. He, wacha nikupigie makofi. One attempt na umeiweza. God bless you. As a cage is full of birds, so their houses are full of deceit ama uongo. So God anasema mili zao ndio altar za mapepo. Noma sana. Noma sana. Tuko Jeremiah chapter 5 27. Therefore they have become great and grown rich because waga wanabeba mapepo kwa mwili zao. They are possessed. Ukaangalia kina Rema, niliona concert ingine ya Rema kwa YouTube. Mimi nakwambia hasa wanakuwaga wamebeba ma demons kwa mwili sana. Yaani mpaka vile hata akina Beyonce vile wana manifest kwa stage, unajua huyu jamaa ako possessed kabisa, mpaka vile anapeleka macho ako possessed. That is the word of God. Imagine at their houses are full of birds. Therefore they have become great and grown rich because wamekubali kuwa altars za shetani, ibilisi na malaika. They have grown fat, they are sleek. Yes, they surpass the deeds of the wicked. They do not plead the cause. As a grape gatherer, put your hand back into the branches. To whom shall I speak and give warning that they may hear? Indeed, their ear is uncircumcised. Hey. Noma sana. Nani anaweza taka kujaribu hiyo?
Nijaribu.
Yes, unaweza jaribu.
Yani wamekubali their gates. Ears ni gates. And as Christian tunafaa to guard these ears. Yani everything si ya kuingia. So their ears hawaja restrain their ears from evil things. So anything wamekubali their ear. Yani uncircumcised ni hawajaokoka masikio in short.
Mi nakwambia siku hizi Doreen siku hizi sijui unaamka na mguu gani.
Hawajaokoka.
Endelea hivyo hivyo.
Ile mguu ulikuwa unaamka nayo siku ingine hapa, usiende hiyo side. Amka tu na hii unaamka nayo kila siku sasa. Umeanza kuwa sawa kabisa. Their ear is uncircumcised. Hawachungi what to enter and what not to enter. God said in the book of Romans, circumcise your hearts. You know what should enter into you, you know what should not enter into you. Wow, noma sana. Wow, hiyo ni noma. Hiyo umepata. And they cannot give heed. Behold, the word of the Lord is a reproach to them. Hawapendi word ya God kabisa. These people wale wanakuwaga wamebeba mapepo ndani ya mwili zao. They don't want. Mliona wengine walikuwa wanakatakata Biblia in California. Sijui ni California, walikuwa wanakatakata Biblia hivi. In fact hata hapa kwa TikTok kuna dem fulani alikuwa anakatakata Biblia. Dem fulani. Their bodies are full of demons. They cannot take in the word of God. It is a reproach to them. Hey, hiyo ni noma.
Teacher, mimi nimepotea.
Yes, please.
Mimi nimepotea, sijui tuko wapi.
Tuko chapter 6, tuko 10. Tuko chapter 6, tuko 10. In fact I think hata nimeruka, sorry. Nimeruka. Pole, nilikuwa nimekunja Biblia. Tuko 5:28, tumemaliza hapo, they have grown fat. Alafu tuko 29, 5:29 inasema the cause of the fatherless yet they prosper, and the right of the needy they do not defend. Shall I punish them for these things, says the Lord? Shall I not avenge myself on such a nation as this? An astonishing and horrible thing has been committed in the land. The prophets prophesy falsely, and the priests rule by their own power. Why? And my people love to have it so. But what will you do in the end? O you children of Benjamin, gather yourself to flee from the midst of Jerusalem. Blow the trumpet in Tekoa and set up a signal fire in Beth Hachem. For desires appears out of the north and great destruction. I have likened the daughter of Zion to a lovely and delicate woman. Two shepherds with their flocks shall come to her, they shall pitch their tents against her all round. Each one shall pasture in his own place. Prepare war against her. Arise and let us go up at noon. Woe to us, for the day goes away. For the shadows of the evening are lengthening. Arise and let us go by night, and let us destroy her palaces. For thus has the Lord of hosts said, cut down trees and build a mold against Jerusalem. As a fountain wells up with water, so she wells up her wickedness. Hiyo yote wacha niruke, Mr. Kennedy, wacha niende mahali nilikuwa. Unajua kuna vile najua kuna declarations zingine God ana make ni za Jerusalem ya zamani hiyo time. Then kuna zingine ana make, nataka kuziangalia closely because of symbolisms zile ziko mpaka saa hii. So niko 11 6:11 inasema, therefore I am full of fury of the Lord. I am weary of holding it in. I will pour it out on the children outside and on the assembly of young men together, for even the husband shall be taken with the wife, the aged with him who is full of days. So Nebuchadnezzar atachukua wazee, atachukua watoto wa mama, kila mtu atachukua.
Bado anaongea kuhusu Nebukadnezar vile atakam. Hapo pote ni historia ya Nebukadnezar. Ruka 7. Now the word that came to Jeremiah from the Lord, saying, "Stand in the gate of the Lord's house and proclaim there with word and say, Hear the word of the Lord, all you of Judah who enter in at these gates to worship the Lord. Thus says the Lord of hosts, the God of Israel, amend your ways and your doings, and I will cause you to dwell in this place. Do not trust in these lying words, saying, The temple of the Lord, the temple of the Lord, the temple of the Lord are these. For if you thoroughly amend your ways and your doings, if you thoroughly execute judgment between a man and his neighbor, if you do not oppress the stranger." Kama vile nasikia wasee manze South Africa wanachoma. South Africa wanachoma sana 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 sana. Ona, imagine South Africa wanafukuza their fellow Africans from the land. Either ukuwe na permit, either usikuwe na permit, unatoka South Africa. Kuna skit niliona jana ya South Africa, so watu wanawaenjoy. So these guys wameenda wakapata kamsee kanafungua gari yake, wakakaambia ni aje wewe, you are a foreigner. Wamekuja wamevaa hizo mangozi zao, you are a foreigner, get out of our country. Then jamaa anawauliza ni aje, mimi ni foreigner sikatai, na ule a white person si ni foreigner pia? Wakachuja huu black, then wakaenda to the white foreigner stranger, wakaanza kumuinamia. Ilikuwa na uzito mingi sana because South Africans, sorry to say, they have become foolish. How can you fukuza your fellow Africans in South Africa, alafu the foreigners wazungu bado wako South Africa? How? Who is the foreigner here? It is the white person. Watoto wa Japheth ndio foreigners in our land. This is the land of Ham. So how can wafukuze wa Burundi, wafukuze wa Ethiopia, wafukuze wa Kenya? I make sense. So God anasema, then I will cause you to dwell in this land. But if you do not oppress the stranger, the fatherless, the widow, and do not shed innocent blood in this place, or walk after other gods to your heart, then I will cause you to dwell in this place, in the land that I gave to your forefathers forever. Behold, you trust in lying words. Napenda hii sasa scripture. Nilikuwa naisoma tene sana. I really loved Jeremiah chapter 7:7 ikitoka hapa. Sikia vile God ataongea. Sikia vile ataongea. Hii ni 8 sasa. Behold, you trust in lying words that cannot profit. Will you steal, murder, commit adultery, swear falsely, burn incense to Baal, and walk after other gods whom you do not know, and then come and stand before me in this house which is called by my name, and say, we are delivered to do all these abominations? Has this house which is called by my name become a den of thieves to your eyes? Wow! Hii scripture ilikuwa inanifurahisha sana. Yani God anaitoa from the heart. Na Christ alirudia the same scripture. You have made my house a den of robbers. Nani anaweza taka kujaribu? Najua tunaendaga tu, watu wale wanaendaga kupigana. Kuna wasee wamenishare hiyo scripture. But what is the symbolism ya Yesu akitandika. My house has become a den of thieves. Nani anaweza taka kujaribu? Twende. Fungua, fungua.
Nijaribu.
Fungua. Yes, Doreen.
Hapa thieves tunajua ni Satan because the Bible says the thieves come to kill, steal and destroy. Demons za Satan ndo ziko in our lives, in our tent, in our bodies.
Sikiza statement. Sikiza statement.
Okay.
Si karahisi hivyo. Sikiza. Ati, has this house which is called by my name become a den of thieves in your eyes? This house has become a den of thieves. Niambieni, what did the Lord mean? Kennedy, naona mkono yako bado iko juu, ni kama unaweza kuwa na hii answer.
Okay, sina answer but naweza jaribu.
Yes, unaweza jaribu.
Okay, I think hii nyumba yenye imeitanishwa na jina lake ni our bodies. But sasa tume allow the thief akuje akae huko kwa hiyo house yenye imeitanishwa na Mungu. The thief who is the devil or Satan, whatever you call him.
Sikizeni.
I think hivyo ndio naweza sema.
Thank you. Sikizeni tena statement. You have made this house which is called by my name a den of thieves. Yes, Doreen, please.
I think inamaanisha ni kuibia watu kutoka kwa God.
Okay.
Instead of kupelekea kwa God, tunapelekea watu farther away from God.
Manze nataka mjibu kama wataalamu. Amsikizi statement poa. Wacha tusikie Egunza Daniel.
Mambo.
Poa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Siku mingi bado.
Siku mingi.
Siku moja.
Kabisa.
Naweza sema inaweza kuwa a form of cleansing, like alikuwa anataka kutoa ile uchafu yenye iko kwa church. Yaani unaona wasi walikuwa na form wanafanya corruption, wana deal in evil practices, wakiuza, wakifanya nini, hizo vitu zote hazikuwa zina symbol church by then. Alafu pia juu ya ni prophet, ni New Testament version ya Christ alikuwa anataka kutuonyesha kanisa sasa si building, kanisa ni wewe kama hiyo.
Okay. Okay. Nisema kama Maina Kageni.
Fika mwisho.
Okay, thank you. Ehe, asante. Wacha tuende mahali kunaitwa Kamulu. Yes, this is Philip Mwongela. Thank you, Mr. Egunza.
Oh, teacher, mi naona inamaanisha defiling oneself as our body is the temple of the Lord.
Wow. Mimi nataka muingie kabisa, but kuna kitu inawapiga chenga nyinyi wote. Hapa nyuma nimewauliza the same question na Doreen umejibu about the birds in the cage. Hapa haisemi thief, inasema thieves. Different kind of spirits in your body. Unaenda kwa ukahaba, unachukua a very different spirit. Unaenda kwa pombe, unachukua a very different spirit. Unaenda kwa uongo, a very different spirit. Unaenda kwa wizi, a very different spirit.
So all these spirits, it is not Satan. Hapo ndio nilikuwa nataka kuona ama mtachanuka. You have made my body ama my temple a den of robbers ama thieves. So God anakuambia ni maroho, si roho. Nilikuwa nataka kuona ama nyinyi wataalamu. Na hapa nyuma Doreen ulikuwa umejibu about the birds. It is not a bird. Na hapa ndio inakuonesha spirits za kimapepo ni nyingi, si moja. All these sins that people commit, they are spirits. Spirits ndio waga zina influence people to do wrong. Okay? Not watoi wa Satan. Retract your word. Si watoi. Satan hakuzaa Apollyon. Satan hakuzaa Ashtoreth. No. The goddess of Sidon. No. The god of fertility. No. These are fallen angels. Thieves. Wezi, si mwizi. I hope niko clear hapo. Mmeshika? Thieves, not thief. Na Christ alikuja akarudia, akatoa watu wamekuwa wakipedal vitu in the temple, akawafukuza akawaambia, my house shall not be called the house of robbers. Alikuwa na quote Jeremiah, not robber. So homework yangu kwenyu ni hii, endeni mtoanishe every item ilikuwa inauzwa kwa temple, mniletee ni maroho gani zilikuwa kwa hiyo mwili. That is the homework. Hiyo naweza wapatia weekend mzima, tupatane Monday. Endeni mfanye hiyo homework one by one. And I know Marcus, ulikuwa umenikujia na the same question. Where is Marcus? Marcus is not around. Enda mniletee maroho, the money changers. Enda uniletee those who sold doves, those who sold ABCD, kila kiumbe na roho yake. Hiyo sasa ni ya maprofesa. Muende mkuje, ndio tuongee kutoka hapo sasa. Lazima mtapata degree hapa. Hapa hapana machezo. Hapa hakuna kusoma soma za juu juu. Okay, Yesu alipiga watu kwa temple akawafukuza then. Wewe huoni ana quote Jeremiah chapter 7. Ingia ndani, wacha kushinda ukikaa nje. Mwanafunzi wa kanisa. Hapa tuko Bible study. Sawa? This is not a Sunday service. Tunaingia ndani, ndani, ndani zaidi. So hiyo ndio homework yenyu. Tutapatana Monday. Mniambie ni maroho gani specifically zilikuwa kwa hiyo temple. Na nimewapatia the ideas hapa. Now God anasema hivi, sikiza zile maroho ziko hapa ndani ya hii temple. Behold, you trust in lying words that cannot profit. That is one. Will you steal? Number one. Murder. Two. Commit adultery. Three. Swear falsely. Four. Burn incense to Baal. Mpaka amewaambia Baal. Unaelewa sasa? Now you understand. The thief is not Baal. The killer is not Baal. Ndio hii Bible, manze Bible inakuwa beautiful sana. What ya God? Ni noma. Enye ikuwagi gazeti. And walk after other, not one God, other gods, whom you do not know, and then come and stand before me in this house, which is called by my name, and say, we are delivered to do all these abominations. Has this house, number one, which is called by my name, become a den of thieves? Thieves. In your eyes, behold, I even I have seen it, says the Lord. But go now to my place, which was in Shiloh, where I set my name at first, and see what I did to Shiloh because of the wickedness of my people Israel. You remember what happened to Shiloh and to Bethel in the days of Jeroboam the son of Nebat. Akituma that prophet ule Jeroboam alimuinulia mkono hivi ikakauka. Go read. This is Second Kings chapter 13. All right, we proceed. So God anawakumbusha in the days of Jeroboam, go and then muangalie what I did to Shiloh. Nitawafanyia hivyo hivyo. Because that time men's bones ziliekelewa kwa altar. Ndio zilikuwa zinawasha, zilikuwa zina make sacrifice. Ilikuwa noma sana. Na Solomon pia alikuwa ameweka weka tu mambo twake hapo. Noma, noma, noma. We proceed. But now go to Shiloh and see what I did to it. And now, because you have done all these works, says the Lord, and I spoke to you, rising up early in the morning, but you did not hear, and I called you, but you did not answer. Therefore, I will do to your house, which is called by my name, in which you trust, and to this place which I gave to you and your fathers, as I have done to Shiloh. And I will cast you out of my sight, and as I cast out all your brethren, the whole posterity of Ephraim. You remember Ephraim? Noma sana. Therefore, hii ndio napenda pia. Nilikuwa nasoma hapa. After all these things, God anaambia Jeremiah hivi. Chapter 16. Do not pray for these people. Let them repent. Don't pray for them. Do not pray for these people, nor lift up a cry or a prayer for them, nor make intercessions to me, for I will not hear you. Imagine, hii nilisomanga many years ago, ikanishtua sana that ni ukweli. Like right now as we speak, I think kutoka Thursday nimeona kuna these men of God wana pray Uhuru Park. Big people wana pray, the big men of God. It is good. Keep on praying. Maombi Mungu hujibu. Lakini sikiza, you'd rather also stand in those podiums, you call unto corruption. Mseme hapana, corruption ifai hapa. Kuna vile tunaona pesa ni kama zilipotea pale. Jaribini kufanya hivi, wacheni kufanya hivi. Watu wale wanapangia watu wengine goons wana, you can speak out these things. Saa hii as we speak, many hospitals hazina dawa, unatumwa nje. Though sometimes system inafanya kazi, but wale madaktari wako huko ndani wanasema maybe SHA haifanyi kazi, uende upigwe picha nje. Na hiyo kupigwa picha ni 15,000 nje. Whereas SHA ndio ingesimamia. These things, as the men of God are praying pale Uhuru Park, it is also good waweze ku speak up these things, not only prayer. Hapo saa zingine ndio naona wase wametupia rada, because ndio mtaombaomba, mtaomba, mfunge, mfanye everything, but have you addressed the nation? Have you addressed the politicians? Because sahii watu wengi wanaomba because of the coming elections. Sijui ama mmeona hiyo poster. Hiyo poster mmeiona? Wameanza Uhuru Park, akina T, akina wase wengine mabigi mabigi, the fathers of the nation. It is good, but sikiza vile Jeremiah aliambiwa, will these people kill, steal, murder, yet you come to pray for them? I will not listen. So ni poa pia kusimama kwa hiyo podium Uhuru Park, you address the nation from a point of corruption. You address the nation kwa watoto wale wanapotea. You address the nation kwa zile sacrifices zina happen kwa barabara.
Na ile wizi inatembea tembea kwa matenda. Kuna jamaa fulani alishikwa na 65M. Aliingia kazi juzi na huku sio Kimau. Lazima waongee, serikali iweze kuwajibika. That is not politics. Ni kuambia wasee, turnini hearts zenyu to God. Because if you sugarcoat kila kitu, ikikuja time ya prayers, siku ya elections, watu wanaogopa kusikuwe na machafuko ya elections. So pia mapasta wanaingiza njeve because hawataki kuuawa na makanisa zichomwe hiyo siku. So they are going to God to intercede kusikuwe na vita. But what about the people wale wanapigwa picha nje ya hospitali, wanalipa pesa na whereas SHA inafanya kazi kwingine? You'd rather point to that nini? You see? Yes. So Jeremiah akaambiwa hivi na God, do not pray for these people, nor lift up a cry or a prayer for them, nor make intercession for them, for they have killed, murdered, stolen. They have all and gone after all these gods. For I will not hear you. Do you not see what they do in the cities and in the streets? The children gather wood, the fathers kindle the fire, and the women knead dough. All right, sorry, wacha tuingie hapo. Sorry. The children gather wood, the father kindle fire, and the women knead dough. Si pesa ya dough, ni ile ngano wa mama jikoni. To make cakes for the Queen of Heaven. And they pour out drink offerings to other gods. So the Queen of Heaven is one God. Kuna other gods. That they may provoke me to anger. Yani God anawaambia, the children gather wood. Wababa nao wanawasha moto. The women, they make bread with this dough to make cakes. Cakes kwa hiyo moto for the Queen of Heaven. Kwa wale wanataka kujua the Queen of Heaven, tuwaambie ama tusiwaambie ukweli? Niseme ukweli ama nisiseme? Wewe Edith, utakuwa lawyer wangu, si ndio? The Queen of Heaven. Yeah. The Queen of Heaven is a god. Na anaombako mpaka leo iko makanisa zingine. Anaitwa the Queen of Heaven. Ndio hii hapa. Jeremiah chapter 7:18. The Queen of Heaven.
Sema jina.
Unasikia? Kuchochwa.
Kicha usiseme nishajua, sikuwa nashikanisha, nimeshikanisha sasa.
Na kwani nikifanya hivi mtajua?
Aje teacher.
Nikifanya hivi kwani mnaweza jua nani wanaombaga the Queen of nani
Ai, tuko sana.
Sema ikutoke.
wanaombaga the Queen of Heaven? Hai, mimi nikifanya hivi hamwezi jua.
Sema ikutoke.
Nikifanya hivi hamwezi jua. Hiyo ni kubahatisha tu. You cannot know.
Teacher, sema
Eh?
ikutoke.
So they pray to the Queen of Heaven. So never make a mistake ufikirie that is the mother of Jesus. Tema jaba very fast ukiweza. That is not the mother of Jesus. The mother of Jesus is long gone. That is the Queen of Heaven. The Queen of Heaven is a demon. Ndio hii hapa. Jeremiah chapter 7 verse 18. That the children gather fire, they gather wood, the firewood. The men who are the fathers, they light up the fire, and the women make dough, ile ya ngano. Then they bake cakes to sacrifice to the Queen of Heaven.
And other gods. The Queen of Heaven is another god. The Queen of Heaven is another god. Even Ashtoreth, the goddess of Sidon, is another goddess. Okay. Wacha niwachie hapo. Kama wewe ni mjanja utajua. Haya, wacha tusikie. Audifasi, kwani unaweza kuwa umekwazwa?
Hapana mwalimu, sijakwazwa. Ni swali tu nauliza, sina ubaya.
Uliza tu. Uliza tu.
Swali yangu ni like the earliest ways Christianity kuwa introduced in Africa, basically in Kenya, one of the earliest ways ilikuwa through that type of domination. Yeah, naelewa.
Yeah.
So most of our great grandparents ama our grandparents walikuwa kwa hiyo dominion, like yeah, hiyo dominion, acha nsiitaje.
Sawa.
So my question, if they truly genuinely like worshiped, hiyo ndo swali imekuja ya denomination. Thank you, Kasandi. So my question is, if they truly like believed through kwa hiyo dini, what is their fate?
Now, what is their fate? Those who believed and those who still believe in this doctrine. Sasa sikiza vizuri hapa. Audifasi. Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. It doesn't mean watu wale wote wako PCEA wanaenda heaven. It doesn't mean watu wale wote wako kwa kanisa ya Joshua Selman wanaenda heaven. No. They are still witchcraft kwa kanisa ya Joshua Selman. What am I saying? Kanisa ya ukweli ni roho ya mtu, sio denomination. But these denominations na some these cults kama hiyo ya hivi ya the Queen of Heaven zinakuwaga zimeletwa systematically na the fallen ones ili waweke watu kwa mfumo moja ya ni kama maji, kuna pipe ya maji, then wanatoboa maji inaanza kwenda side ingine, so them wanaweza benefit na worship. So these guys huwaga wana worship the devil without knowing, sawa? But to those who call on the name of the Lord, they will be saved, even in those cults, in those cults. Na wakaagi sana, wanafungukaga macho wakiwa huko ndani. Na hapa tuko na watu kadhaa wametoka huko. Mimi mwenyewe Audifasi nilikuwa huko, mi nilikuwa huko. I used to worship the Queen of Heaven. I used to, yes. In fact, mimi ubatizo yangu nilibatizwa huko. Nakumbuka nikibeba candle hivi nikienda pale mbele, kama kumejaa giza, then candles ndio mmebeba. Kuna kanisa ilikuwa inaitwa St. Augustine. So mimi nilitoka huko, nilitoka aje? So kanisa ni roho ya mtu ya ukweli, na watu wale wana worship Mungu watatoka. Mungu hawezi shindwa kukutoa. Mi alinitoa. Hata Mwai si alikuwa wa huko. Hata huyu Edith si alikuwa wa huko. Huyu hapa, huyu mnaona hapa, Chia Lady. Yes, Audifasi?
Na wale walikufia wakiwa huko.
Ndio nakuuliza swali ni moja tu. Utakufa aje? Utakufa aje na Mungu umemuita? Unasikia nimeanza na statement gani? Those to them who call on the name of kwanza inasemaga whoever calls on the name of the Lord will be saved.
The Lord.
Who is this Lord? It is the Lord Jesus Christ. So kuna watu wanaendaga kwa sababu ya dini.
Lakini kuna mtu sincerely ana seek God, God atamuonesha sio hapa. Huyo ndio mi na talk about. Yes, God atamuonesha sio hapa. Hata wacha hapo, hata kwa wase wengine wa Akbar, mpaka huko kuna watu wa Christ. Na nilikufunza hii audio, sijui kwa nini umesahau.
Mi nakuelewa kabisa.
Yes.
Mimi hata I understand your point of view and that is my standing too. Ni vile sasa the issue comes down to, because what you believe is essentially what I believe. Basically God is the ultimate judge and yeye ndo anajua. In fact kuna mtu ameniuliza hiyo swali leo na nimemjibu very critically. And alikuwa anasema there was story ya na wase righteous and all that. Nikamchapia hata kulikuwa na msee kwa Bible in Acts alikuwa anaitwa Cornelius.
Sawa.
Na Peter alitumwa kwa huyo msee, he was a righteous man. So nikamwambia the definition of a righteous person is not what other people deem to be righteous, but what God deems to be righteous. So whoever ataingia mbinguni si yule mtu mwenye a man ana deem to be fit to enter heaven. It's the person who, because the question alikuwa ameuliza ni kuna wasee like msee anafanya dhambi, anafanya dhambi, then mwisho wa siku anakuja anaokoka. But kuna msee mwingine hakuwa anajua kuhusu God, but at the end of the day anakuja like anadedi bila kujua God, but aliishi maisha fiti. But sasa unajua, nikamwambia hiyo swali ina assume that you know the heart of that person. Of though a man might appear good and honest to people, a man might appear righteous among people, but God clearly anajua huyu msee alikuwa mwizi. So ultimately that ndo nilimjibu, nilimwambia God is the ultimate judge, so I cannot truly say that huyu ataenda hell ama huyu ataenda heaven, because that is making myself a judge. So hiyo technically ili end that debate, because walikuwa wamesema wase wa death row huwa wanakuja wanaambiwa wase wenye wako kwa hii story na prison, wanakuja wanaambiwa wale wanapewa father, afu wanaambiwa accept Jesus. Nikamwambia accepting Jesus Christ is not just a matter of mentioning words, it is the state of your heart. So kuna msee anaweza accept Jesus at that time, at the point of death, yet he had lived a sinful life, but all along this person was with God. Ni vile tu time haikuwa imefika, ni vile tu ilifika the point of death. So yes, akikufa ataenda mbinguni, but there is somebody mwenye alilive a life yenye ilikuwa deemed huyu msee ameishi maisha fiti, but God akiangalia roho ya huyo msee, it was very evil. So though a man might judge that person to be righteous, God alikuwa anasema na ndo maana kumuita. So sasa umeleta hii story ya Mary, nimeitaja.
Exactly.
Anyway, umeileta hii story nikafikiria critical, like mimi personally nyanyangu alikufa akiwa katika hiyo dini, and that time sikuwa nimeshika. So mi nilikuwa najiuliza, and this is many, like ukienda ushago, like unajua church ni moja, kila msee huendaga tu hiyo church. Hapo ndo swali yangu imekujia. So kila msee huendaga hiyo church, na hawa wasee walikuwa like in the colonial times venye Catholic ilikuwa imeletwa Kenya. Acha nikuwe sasa very real. Catholic was the one of the first religion. Like ulikuwa ukisikia kanisa, mi even pia mi nilikuwa baptized in Catholic na ile ya maji ya ndoo na mkebe, whatever. So I was thinking to myself, mimi nimekuwa na hiyo privilege. What about those people who never had the privilege? Once the religion was brought to them, they accepted it na wakajua that is the way, the truth and the life.
Unajua Audifasi, it is somehow lame to think God hanaga mkono in these things. Hiyo ndio kitu unaweza blunder nayo kubwa sana kwa statements. Where you are a learned man, Mr. Professor Audifasi, by now you know that whosoever calls on the name of the Lord will be saved. You can never enter heaven without being born again. So some people get born again while in Wakbarundani. So wanaenda kwa mujibu wa dini, lakini roho yao iko kwa Kristo. Kuna watu wengine, yes,
Ah, ushajibu. Ushajibu hiyo swali, it's over and clear.
exactly, because yes,
So yeah, so your point is clearly stating that kuna people wenye were buried as Muslims, but their heart was never in Islam or the nini.
us, sorry,
Hivyo ndo unajaribu kumaanisha ama?
yes, please rudia statement.
Network imeniingia. Nasema like kuna wasee wenye wanakuwa buried kwa roho zetu tunaona huyu amekuwa buried by as Islam, but roho yake ilikuwa na Christ. That's what you're saying.
Thank you. Thank you. Game shot hapo sasa. Exactly. Sasa hapo umekuja vizuri sana. That
So kuna msee tunazika kama Mhindi, lakini huyo alikuwa wa Christ,
alikuwa wa Christ.
Na tunamzika na nini za Kihindi mpaka anachomwa.
Vizuri mpaka anachomwa.
Ah, nice. Sasa umejibu.
Yes. Na kuna mtu anazikwa na kanisa lakini anaenda hell.
Ah, ushafunga mchezo basi.
Hiyo mchezo tumefunga, profesa. Eh?
Haya.
Naendelea na kazi mzuri unayofanya kule Mombasani. Ulitoka kwa milima?
Bado niko tu.
Oh, bado uko huko?
Mombasa ni kesho.
Ah, sawa sawa. Mko na Joey kweli?
Hapa Joy ananiangalia boma, anaangalia area za mtaa, anaangalia territorial isi shift.
Okay. Eh, okay. Ah, sawa sawa.
Yupo.
Sawa Odifas. Watu wa Mombasani hao. Basi hiyo kesi tumeshafunga. Kuna mtu pia anasema pale kwa TikTok anasema, but without being born again, born of water and spirit, you cannot not enter the kingdom of God. Mwingine anasema, from creation is the devil getting weaker or stronger? Stronger and weaker at the same time. To them who are born again he's getting weaker. To them who are not born again he's getting stronger. Toka na usiwai rudi. This is Glenn ameambiwa na Mwangi. Glenn amesema nini? Hata nimetoka huko kuanzia saa hii. Mimi sijakuja kuharibu makanisa za watu. Mi ile kitu nasema ni ile kitu iko kwa Biblia hapa. Sawa? This is the constitution. Na this is the word of God. So wewe ukifeel conviction ya kutoka ni up to you. Ukifeel conviction ya kuendelea, mimi sijakuja kuambia utoke. Kwa sababu kuna wengine wako kwa kanisa za kiroho na wao ni wachawi, wao ni waongo, wao ni wanazini, wao wanafanya ABCD, they are going to hell. Ni walevi, they are going to hell. So sio kanisa bali roho yako. Kitu ya kwanza weka tick roho yako. Okay? Haya. Edith, ulikuwa umeinua mkono juu.
Oh, umejibu nani Oli, kasi ni venye nilikuwa nasema like most of them wenye wako huko, yes, kuna wenye wako genuinely wanatafuta God, ni venye God haja like hawajamuencounter bado. But ukiangalia the bigger percentage, they are lazy when it comes to reading the word of God, because how can you be told that that Maria is the queen of heaven, na unaona most of them wanasemanga hakukufa, kulikuwa na coronation ya Maria. Ukiuliza mtu, okay, imeandikwa wapi? Haezi kutolea, amebelieve to those traditions of that nini religion. So unaona like most of them, they are not there because of God, they are there because of the tradition, how like wamegrow kwa familia zenye ziko kwa hiyo kanisa. So pia yeye hataki kutoka. That is what I was.
Exactly.
But the moment you engage yourself with the word of God, unapatanga God anaanza kukufungulia vitu, like anakufunulia, utajitoa wewe mwenyewe, hutataka kukua huko.
Ni true.
Yeah.
Na kuna kiburi watu wengi wanakuwaga nayo ati ni kanisa la kwanza. Acha nikuambie na nikuibie siri. Kanisa la kwanza, the first church hivi, ilikuwa in the book of Acts chapter 1 na 2. The time the disciples walikuwa wamegather, the Holy Spirit came upon them. That was the first church. That was the first kanisa. So si ingine ya 300 AD. So ile ya Acts after 300 ndio the Queen of Heaven wamekuja. So usijigambe useme ati hii ndio kanisa ya kwanza. No, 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 no. Tema hizi vitu. Okay? Na kanisa ya ukweli si ushirika ya Wakristo, ni roho yako wewe. Hiyo ndio kanisa ya ukweli. Hiyo ukishaweka tick basi.
Wacha tusikie Masi Kasandi.
Teacher, niliendanga huko nilisikia ati kuna sacrament, nikaendanga huko manjaa ndio zilinipelekanga huko nikiwa sijui mtoi.
Haya.
Nikaenda nikakulanga sacrament. Nilikuwa nashindwa hiyo ni nini wanakulanga. Sasa out of curiosity nikasema nitafuata hawa wasee wa Katho nisikie kitu wanasema. Nikaenda nikakunywa nikasikia ni juice. Kwa sasa unajua vile walikuwa wanasema hii ni mkate na ni mwili wa Yesu. Sasa nilikuwa nashindwa aje. Nikaona ni mkate, nikaona hiyo ingine ni kama ilikuwa inaonja juice cola hivi. Ilikuwa inaonja kwincha kwincha hivi. But sikuwa na understand, but hati yangu haijaikuwa there.
Sawa sawa. Kasandi alikula ile kitu kwa sababu ya njaa zake. Kasandi, I hope njaa iliisha. Magawil anasema faith comes by hearing and hearing the word of God. Thank you. That is Romans 10:17. Sawa sawa, wacha tusikie Doreen, alafu tusikie mtu anaitangwa Philip.
Mwalimu, kuna siku ulituambia bado Dagoni bado ni huyo huyo huko kwao, ujue zile kofia zao zile wanavaanga. So kumaanisha Dagoni ni bibi ya huyo queen. Ni mme wa huyo queen ama yamaanishaje? Juu ulituambia huyo Dagoni bado ni mtu wa kwao.
Wacha niwaambie hapa kuna kitu ningetaka muelewe, na tumesoma na nyinyi tena hapa, that their houses, their temples are cages of birds.
Hebu tuelezee.
So sio roho mmoja anaworshipiwa kwa hilo kanisa, ni maroho nyingi, lakini kuna ule supreme. Dorin?
Hapo sasa imeeleweka mwalimu. Shukrani.
Asante, asante. Wacha tusikie Philip Mwongela amekula sakramenti ngapi?
Teacher, mi nimezikula mingi. Mi nilikuwa kaa Kasandi kwenda kuexperiment.
Ala.
Hizo nimekula mingi sana. So teacher, nilikuwa nauliza juu hiyo Queen of Heaven by the imenifurahisha sana. Ni Jeremiah chapter 7 verse 18 ama?
Yeah.
Oh. So teacher, mi nashukuru sana by the mi hata nashukuru sana umeniambia hii kitu juu nakumbuka one of my cousins akifanya graduation akaletewa sijui ati hizo masanamu sijui ati kwa mlango sijui ati zinamfungulikia mlango. Na hiyo siku nilikuwa mashada, mi nikamwambia hizi ni my idol worshiping. So at least nashukuru God hata kama hiyo time nilikuwa nimedefile my body but my instincts zilikuwa correct. So imenihit sana leo.
Noma sana, asante. Asante. Now watu wanaenda kama wanafunguka tu macho polepole. Kuna mtu ameuliza swali moja hapa anaitwa I'm trying to follow the conversation. This is what you have asked Magawil. Ni wapi kwa Biblia imesema kanisa ni roho ya mtu? Chukua Biblia yako. Chukua Biblia saa hii, saa hii. Kama uko na Biblia, nikusomee scripture moja kwa 1 Corinthians chapter 6. Ndio hii hapa. Iko 19, 6:19. 1 Corinthians 6:19. Jisomee. Okay. Kuna holy sacrament za church. Zingine imagine ni Ribena na wanaeka mingi wengine. Yes. The holy sacrament unaweza fanya na anything. Unaweza fanya hata na maji na mkate ya kawaida. Then you pray over them. Hata tulikuwa nayo juzi. You pray over them. You believe what you say. You believe what you are holding. You believe what you are drinking. It is what it is. Yesu ye mwenyewe si damu yake walikuwa wanakunywa kwa Matthew chapter 26:26. No, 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 no. Ilikuwa divai. Ilikuwa the fruit of the vine. Na akawaambia hii juo sitakunywa tena. Ilikuwa juo, ilikuwa hii maji maji ya grapes. Akawaambia this is my blood. Was it Christ's blood cha ukweli? No.
It was symbolism. How about mtu husema yeye anatumia drugs, but as long as hana anatreat watu poa, ako fiti na God. No, no, no. It si about kukua poa na God. Ni about kitu ya kwanza kuokoka. Ni about kuokoka. Kuna walevi wengine wanasemaga ati wao yeye hana shida na mtu. Yeye hana shida na mtu. Anakunywa pombe then anaenda home. So hana shida na mtu, anaenda home starehe zake. It is not about that. Si about hiyo. Ni about kukubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hizi standard zingine tu ni za dunia. Alright? Ni standard za dunia. Na nikakunywa niende nilale. Na nikalala na bibi ya mtu na asinione, bwana yake asinione. Na nikaiba kwa sababu walikuwa wameshaniibia. Walikuwa wameshaiba, so unaibia wezi. Wewe unaenda kuibia mwizi. Ameiba na wewe unaiba, unamuibia. Na nikamuua kwa sababu ya, na nikadanganya kwa sababu ya, hizo ni standard za dunia tu. But sasa kuna standard ya God, uokoke. Ukishaokoka Roho Mtakatifu ndio atakwambia unafaa uibe ule umeibia, unavaa whatever utafanya yeye. God ndio atakwambia. So be guided by the Holy Spirit. It is not about a pastor, it is not about anyone. All right? Yeah. Yeye akikwambia, Roho Mtakatifu akikwambia vuta drugs, well, kama upigani na mtu wewe enda nyumbani ukatulia, well and good, vuta hiyo kitu. Roho Mtakatifu. But be sure of this. The Holy Spirit will never, never tell you to use alcohol, to use bhang, to steal. The Holy Spirit will never lead you to such things. All right, Kasan, this is Doreen. Yes, Doreen, please.
Yeah, teacher, nilikuwa nataka kusema something like I want to thank God. God used my dad akatoa my grandmother kwa hiyo nini religion, and when she died alidie akiwa kwa church ya kiroho. So that was something God alifunulia my dad kitambo sana when we were very young. I didn't know kwa nini babangu anapinga hiyo kanisa kwa boma letu, but at long last my grandmother was saved, na at least we thank God. I just want to thank God. Ni kama testimony yenye God alitumia my dad to save my grandma.
Amen, amen, amen. Amen, amen. All right, we proceed. Taelewa tu pole pole, my friend. Sawa, no problem, no problem. Natasha, Natasha B. So, anasema they are offering to the Queen of Heaven. Do they provoke me to anger, says the Lord? Do they not provoke themselves to the shame of their own faces? Therefore, thus says the Lord God, behold, my anger and my fury will be poured out on this place, on man and on beast, on trees and on the fruit of the ground, and it will burn and not be quenched. Thus says the Lord God of hosts. Hii inasemaga, asema Bwana wa majeshi, the God of Israel, add your burnt offering to your sacrifices and eat meat. For I did not speak to your fathers or command them in the day That I brought them out of the land of Egypt concerning burnt offering and sacrifices. But this is what I commanded them, saying, obey my voice, and I will be your God. Yani Mungu anakuwaga very simple. Sadaka hukuja baada ya obedience. Sadaka kwa Mungu ni muhimu sana, lakini it is better to obey God's word than to sacrifice. Many Christians today waga wanashikana kama vikundi, wanasema tunaenda kuona children's home, lakini hawa wanaishi maisha ya dhambi. Wengine wanasema tunaenda kwa Kamiti prison tukaona wafungwa, wanachukua mikate, wanachukua tissues, wanachukua some foodstuffs, wanapeleka kwa gereza, kwa sababu Yesu alisema kwa 25:31 that he was in prison and they didn't come to see him. So they are doing these things as a religious act. So sacrifices, they are very important. And the offerings that you give to churches, they are very important. Zinakusaidiaga kwa pesa yako isipigwe na ibilisi. Lakini sasa obedience, God's voice, it is more important than that sacrifice. God's obedience to God's word, it is very important than your tithes. Zile tithe mnatoka kwa church. Yani it is rather you obey God than you tithe then not obey. So God anawaambia, listen. Juu unajua kuna Wakristo wanakuwaga wamejichanganisha. They think they are bribing God by going to children's home. Mungu ataelewa tu. Lakini wewe ni msherati, lakini unashindanga kwa bar, wewe ni mwizi kwa kampani yenyu, wewe ni muuzaji na unauza vitu fake. Unajua poa sana, this is not the original but you're still selling. But watu wakiitana kwenda children's home, wewe ndio wa kwanza. Ati Mungu, kwanza unajua Mungu alisema. What did Mungu sema? Mungu alisema hivi, but this is what I command, obey my voice and I will be your God. The voice of God is the word. In all the ways that I have commanded you, that it may be well with you. So it will not be well with you, though you go to see children's home, watoi orphans, lakini hauobey the word of God. Mungu bado atakugonga. So kwenda children's home haikupatii protection as a believer. Tuelewane. Watu wale wanashikanaga siku hizi, hata naona mpaka watu hawajaokoka wanaenda kwa children's home, wanadhani wana corrupt God na hiyo design. God huwa corruptiwi na sacrifices. King Saul alikuwa amejaribu na aliona kitu ile aliona, aliambiwa go kill the king of the Agag, the king of Amalekites, na uangamize kila kitu. Saul alienda kuchukua zile kondoo nononono, ati amekuja kusacrifice to the Lord. When the Lord came, alimwambia manze, when Samuel came, by the word of God akamwambia ulikosea sana. It is better to obey than to sacrifice the sacrifice of fools. So in whatever you do, the sacrifices and the offerings that you give to children's home, to wherever, to the weak, to the poor, to whoever. Number one, obey the voice of God. Live a godly life. Stop stealing. Stop stealing. Wacha wizi. Wacha kukua na bwana ya mtu mwingine. Hiyo ni usherati. Wewe unaendaga children's home. Ni ya nini? Si wachane kwanza na bwana ya mtu. Children's home inaweza ngoja. So God anatakaga to live a holy life. Si ati tujaribu kumcorrupt.
Na kwenda children's home asahau ati tunalalaga kwa mabibi za watu wengine. You are not faithful in anything. Then unajifanya sasa unataka kucorrupt God na tu njia njia twako twa kutoa sadaka. No, no, no. Z. You'd rather listen to the voice of God. That is the most important thing. So God amestress hiyo sana hapa. Anasema hivi, yet they did not obey or incline their ear, but followed the counsels and the dictates of their evil hearts, and went afterwards and not forward. Since the day, oh, yeah, okay, that is about the Israelites, all right. Yes, please. Mtu anaitwa Yes Kennedy.
Picha kidogo nilikuwa nasema kwa kuna ile verse inasema kwa hivyo kuingia heaven ni kama ngamia kupita kwa needle, kwa tundu ya sindano.
Yes.
Unaona, like a lot of Christians, hata kwa Bible, hata Yesu alisema that a lot of people will say Jesus is Lord, but wengi watakataliwa because most of the people live like, yani wako na ile mentality ya religion or live in Christ likeness. Unajua kuna tofauti ya living in religion.
Yes.
Yes, you are a Christian, yes, unafanya kila kitu na hauko kabisa like Christ, hauko yani sawa. Kwa hata binadamu watakuona, yes, huyu jamaa ameshikilia, lakini hauna Christ likeness kabisa. Kama I think kwa hiyo umesema, I think ndio maana like Jesus mwenyewe alisema like kuingia heaven is like a camel entering in the, yani kuingia kwa tundu la sindano. Like kwanza sahii like people live in religion mentality but not Christ likeness.
Yes, true. It is very true, very true. Thank you, Kennedy. Watu wanaishi kwa religion, hawaishi kwa Christ mentality. Thank you. Thank you kidogo hii kamera yangu inakaa nataka kubadilisha badilishwa kidogo tu wenzangu, kwa sababu kidogo kidogo tu kidogo. Haya, hapo pako sawa. Thank you for being patient. Mna mix issues hapa muoka mpaka napotea. Alright, I think this is your first time. Just relax tu, utashika rada. Huwezi ingia mahali the first day na bado ushike rada ni gani. So kuwa mpole. Practice the spirit of patience. All right, yes, obedience is better than sacrifice. Sijui ama kuna mtu ako na swali. This Doreen, yes Doreen, please.
Mwalimu, hapo kwa unclean sacrifices, I was asking what if unapata pastor anakubali kuchukua sadaka ya mtu amefanya ukahaba, instead of condemning that sacrifice, anachukua tu na anaitumia.
Inakuwa
Yeah, what about these preachers sasa?
Okay, you see, first of all, nyi mnatumaga sadaka. Mnatumaga sadaka kwa madhabahu. Haya, sahi sahi as we nini. But mimi sijuagi mnapigaga mboka gani. I don't know.
Most of you mi sijuangi hata kazi mnafanyanga. Mtu anakaanga na huko anatuma ki 50 bob. Mtu anakaa huko anatuma so. Okay, nitachukua ni buy mchele huku, nitachukua mtoto wangu akunywe breakfast kesho. Nitachukua nitumie petroli ya mafuta niende mahali maybe kahuduma hapa na pale. Sasa mimi si, kwa petrol station hawataki kujua hiyo pesa imetoka wapi. Shida ni uniambie mimi napiganga ukahaba, pastor. Hii ni offering yangu ya ukahaba, siwezi chukua. Siwezi chukua. Already umeshaniambia mahali umetoa hiyo do. So my consciousness already iko defiled. Nikijua ni nini umelala ukifanya ndio upate hiyo do. Then ukuje ununulie pastor. Kuna mwingine alienda kanisa fulani, alikuwa alienda kununua nini? Carpet. Nakwambia ma agent ni noma. Ma agent wa ibilisi ni noma, wanajuanga kanisa ina need nini. Story for another day. So that pastor alikuwa na nini ya pesa. Alikuwa na tamaa ya pesa. Unashikwa. Pesa hazitakagi tamaa. Mimi I thank God. Mimi I really thank God. Ati first of all nishaipitia pitia hapa na pale. Nimepiga kazi za mikono yangu. Nimeshika tu pesa twangu hapa na pale. So na nimekuja, yani yeah, niko somewhere. Niko na, I can pat myself in the back hivi niseme yenyewe Muriranja, kuna vitu wagi unakimbilia. Let me tell you, kuna mapasta hawayuko hivyo. What they do, yes, what they do, wanajua huyu kabisa ni mwizi, but wanachukua sacrifice kutoka kwa mikono ya huyo mwizi. Hapo ndio ngori inatokeaga. I hope Doreen una get. Shida ni kuambiwa. That is the problem. Already the consciousness is defiled. Lakini sasa kuna watu wengine though wanaambiwa na bado wanachukua.
Yes.
Kama sorry to say, ule pastor fulani hapo, sitaki kumchomea, mimi sijui ama ni mchungaji ama si mchungaji. Ule nilituma kwa group anaambiwa, na si nimekutumia sadaka mchungaji. Anasema mchungaji, ndio umetuma sadaka. Alafu huyo madamu anamwambia whatever you are preaching jaribu ku fine fine, wacha kukuja huko kutukatakata ati na neno la Mungu ati unatuombea. Alafu anasema mkitoa mtabarikiwa. Then huyo mama anawaambia sikiza, si ati nikibarikiwa, ati nikitoa nitabarikiwa. Mimi already nimebarikiwa. Sawa pastor. Aya, pastor anasema yeye ndio. Sasa sadaka ya mtu kama huyo unachukua ukipeleka wapi? Then anasema, anaambia huyo madam ati na mtakuja kunichangia nifungue kwa kanisa hata sasa hao wanakupinga bado ndio wanakuja kukufungulia kanisa. Unaweza aje kuwa naive hivyo design? Tamaa ya pesa. Ati hata kama ni kahaba utachukua. Unajua fiti sana huyu ni mwizi, unachukua. Anakwambia pastor, mimi manze jana mimi nashindwa kuacha hii kazi. Jana tu tumeiba milioni 1, wewe chukua 200K ni sacrifice kwa Mungu. Muendelee kujenga kanisa. Pastor anasema okay, ni sawa, lakini wizi uache, ni sawa uache wizi. That pastor, oh pastor ni mwizi. Oh pastor ni mwizi pia yeye. Hey, judgment itakuwa noma sana. Itakuwa noma. Eh? Itakuwa noma sana. So shida ni kuambiwa mahali pesa imetoka. Yes, Doreen, please.
Yeah, hapo ndio shida. Kina the likes of akina Gehazi.
Exactly.
Greedy.
Hapo sasa ndio umegonga ndipo. Gehazi is a very perfect example. Very perfect example. Unajua msi anaitagwa this man is nani? This Elijah. Elijah alikataa sacrifice ya Naaman. Kwa nini? Because Naaman in his own mind thought he can buy what he has acquired. So Elisha alikuwa anataka kumuonesha healing from the Lord is free. The Lord doesn't need anything from you. All right?
The Lord doesn't need anything from you. That is why Elisha alikata hiyo sacrifice. Gehazi akaiendea na akaambiwa sawa, umeendea alright. Sasa wewe pia whatever ilitoka kwa Naaman itaingia kwako kwa generation zako zote. It is what happened to Gehazi. Shida ni kuambiwa imetoka wapi na intent yake ni nini. If the intent of that money ni kufanya nini? Let's say mseme kwambia ni aje, shika hii do, extend hapo kwa kanisa kidogo, mu extend, muweke ka room, muweke ka builder, mjenge ka nyumba ka mnaweza kondesha wines and spirits as a church. You see? So shida ni kuambiwa pesa imetoka wapi. Ukiambia mchungaji pesa imetoka wapi, hii ni ya ukahaba, hii ni ya wizi, hii ni ya kufanya nini, ya corruption, huo mchungaji hafai kuchukua. Akichukua amejichafua. Consciousness yake ina sin. Because money itself, it is neutral. Teacher, did leprosy never depart from this Gehazi's generation? Like Elisha said, yes. Gehazi na generation yake yote forever itakulwa na leprosy. Teacher, churches mingi hutumika kwa money laundering, yani kuosha do. Yes, huwaga zinatumika mingi, lakini sasa si shida ya pastor, si shida ya mchungaji. Ukileta kwa kanisa 1M, because tuko na mchango ya kanisa, tunajenga kanisa ili watu waache kunyeshewa. Hata kama we ni politician utabarikiwa sana. It is a principle. Shida ni ukuje usemee hii pesa ni ile tu yenyu nimeiba kutoka kwa corruption. Shikeni hii 1 million pia nyinyi. Hiyo pesa imechafua kanisa. Money in itself, it is neutral. Christ said, Luke chapter 16. Go read. Christ anaziitaga the unrighteous money. Money is not righteous. Mali inakuwaga imetoka wewe, hata kabla ushike hivi inakuwaga imetoka mashimo zingine deadly sana, za mauaji, za wizi, za usherati. So inazunguka tu, inazunguka tu. So it is unrighteous money mpaka inaingia kwa offering ya kanisa. The most holy place on earth, kwa temple inaingia. Yet it is the unrighteous money na inabarikiwa. We pray over offerings. Shida ni useme Dorina, hope hapo tuko sawa. Na pia this nani touched by an angel, money laundering, exactly. Shida ni isemwe. Aha. Hiyo nimejibu, yes. Yes, what does you don't know doesn't kill you. They know it is okay, it is okay. Okay, it is okay. Sawa sawa. Any other, this is now Philip Mwongela. Philip Mwongela.
Pia mimi niko na swali, tuseme what if church ijengwe kwa illegal land kama ile scenario tuliona huko Githurai huko 44?
Yes, please.
Inamaanisha ukiattend such a church, hiyo altar yake si clean juu bado imejengwa kwa illegal land.
Now about illegal lands ya makanisa. Wewe ukienda hapo na consciousness yako iko clean, uko sawa. Shida ni wale wafuasi wa hiyo kanisa na wanajua hiyo land iko grabbed. Ni nini mnafanya hapo? Consciousness yenyu nyinyi wote imechafuka kwa dhambi. Yes, Philip. Wazee wa kanisa wanajua hiyo land ni kuibiwa, imeibiwa. So kila siku they are raising holy dirty hands to the Lord because wameiba hii kiwanja, wanaita kanisa. Mbona ufight, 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 ufight kufungua kanisa na haina haki? Why? Kaa nyumbani, lima, enda ulime ndoma. Yes, nani?
Mwongela, your mic is off, sorry. Yes, Maga Will anauliza a personal question. Umeenda Bible school? Yes, nimeenda Bible school. Hata kesho niko na exam ingine noma sana. So kutoka kesho asubuhi mpaka jioni manze nimeshikwa na exam noma sana. So kesho ni siku ya kuandika exam. Kesho nimeshikwa sana. Aha. Okay, sorry. Okay. Yes, Mwenesi.
Just to pigilia msumari, who may ascend into the hill of the Lord?
Yes,
Anyone who has a clean hand. Yeah.
it is true. It is true. Jess anasema good luck teacher kesho. Manze manze noma sana. Wills anasema I like the way you are handling these tough questions. Amen, amen. Thank you. It is not Bible school, it is the Holy Spirit. The Bible school tunaifanya kwa sababu ya karatasi ya serikali, but the Holy Spirit ndiye anawezeshaga mtu kuweza kucoordinate maswali zote. So I can never give that credit to theology. Never. Hata utainisikia nikisema kwa sababu nimeenda theology Bible school, unaniambia nini? Roho, no, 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 no. Bible school tunaendaga kwa sababu ya karatasi ya serikali wenzangu, ili tupate cheti na license ya kanisa, lakini Roho Mtakatifu ndio hupatia mtu. Inaitwaje? Revelation inaitwaje? Nilikuwa nataka kuflow na Kiswahili kidogo imekimbia. Ufunuo. Roho Mtakatifu ndio hupatia mtu ufunuo, not theology. Kuna watu wengi sana hawanaga, they are not pastors, they are not whatever. Wameenda theologies, lakini they don't have ufunuo ya Biblia. They don't have. Na wamesoma theology. Eh? Sisi tumetoka kwa kichaka. Tumetoka kwa kichaka. Hata watu wanashinda gomi uchemka na word ya God aje. Nimetoka kwa kichaka. Mimi ni kijana wa ghetto ndani Githurai 45. Mi Biblia nimeiona, by the way, si tukigrow up hatukuwa na Biblia kwa nyumba. Si kama mtoto wangu anaweza sema saa hii. My children can say, hey, baba anakuwa sasa niko na Bible 1 2 3. Niko na Bible nono nono 3. 4 na ingine huku chini ya kitanda. Kwa sababu nilimark yote nikaijaza na kuimark nikanunua ingine. Because sasa iko marked yote. Ni kukula kitabu. So ni satu kumea na Biblia. So hii ni ufunuo ya Roho Mtakatifu. I give credit to Jesus Christ, the Holy Spirit himself, kwa revelation ya word yake. It is not me. Ikuagi mimi. Ikuagi mimi. All right, all right, all right. Yes, naweza taka kusikia swali ingine tukienda kumaliza. Tukienda kumaliza. Yes, please. Yeah. Yeah, nimalize nayo. Hii taa inakaa ime nini? Hata nijishikie tu haina ngori. Ah, hapo sasa. Ime safi kabisa. Aha. Sasa ulizeni maswali zile nilikuwa kwa giza. Theology sio mbaya. Theology ni mzuri sana. Sana. Sana sana sana. Lakini we do it because of karatasi ya government. Like right now mi nasoma nakwambia nasoma kwa Nairobi Pentecostal Church Bible College. Iko na wazito. Manze God amenipatia privilege, niko kwa shule kama hiyo. Nasoma na wase wako na machurch. Watu wako na makanisa.
Like wamejenga makanisa na wanakuja hiyo theology. Na si mmoja, wawili, watatu. Watu wako na makanisa zao. Yes. Eh? Mi hata ndio najaribu kucheza cheza chini huko. Lakini hawa ni wachungaji wanakuja na magari. Wamekuja kusoma theology. Kwa hiyo nini? Eh? Kush umeamua kunivalisha kofia zote zote kwa TikTok. Eh, wanakuja na nini? So hawa watu wanafanya wote, hata sisi tunafanya kwa sababu ya karatasi ya serikali. Kwa sababu nowadays hawataki ku nini, hawezi kupatia license bila, but ni vizuri ili sasa Shakahola pia waondoe crooks, watu wale wanacheza cheza na word ya God. So mi hata mi na I agree with the government na join hand with the government. Kama we ni mchungaji hapa, enda theolojia, kanisa ya theolojia. If you have an opportunity, go to school. Go to school ili upitishwe na serikali. Okay. Okay. Yes, another question guys, tumebakisha 12 minutes ndio tumalize. Yes. Manze, I'm very grateful. I'm very grateful ati nasoma theology. You cannot even imagine. I really wanted kupata hiyo cheti. I'm really happy about it. I'm really happy about it. Na ni hii kanisa. You see this church, wacha nikuambie, the Fishers of Men Church, through your tithes and offerings zimenisaidia mpaka kuenda shule kupata cheti, the license ya government na cheti ya all these things. Hiyo nini yako ndio inanisaidianga. Mimi hakuna mahali naendaga kwa bank ama kazi ya nini. No. Like mi ni mchungaji hivyo. So hiyo kidogo hiyo ndio inatumaga nipeleke kule. Kama Saturday bado niko huko for the next 2 years. Nipate cheti ya yani mi yenyewe I really thank God from the bottom of my heart. I really thank God because of the people of the Fishers of Men Church. Hata mimi saa zingine mi waga nashtuka. Yani ni mambo tu ya God. Ni mambo tu ya God yani. Ni God. Mi husemaga tu ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. There are some people here, they have been very faithful. Hata wacha tusiongee sana. You know yourselves. God bless you. God bless you. God bless you so much, so much, so much. Hata kwa sababu pia mmekubali niwahudumie na msikize neno la Mungu hapa. Na many people, Arnold, kina Gideon, manze. Ras Family anasema, I find it hard to remove offering before nitoe. Aki nang'ang'ana na dhamiri yangu sana. Hapa sasa ndio inafaa unakula mandazi. Enda ukule pesa yako mandazi. Mandazi ni tamu sana. You see, pesa ya offering huwa hautolei mchungaji. Toa hiyo mawazo kabisa kwa akili yako. Mchungaji anakuwaga ni representation na hajatoka kwa kichaka, ametoka kwa college ya the Holy Spirit after a very thorough exams za life, mpaka anawekwa mbele yako akuhudumie. Always remember that hawakuwaga wametoka kwa msituni, wanakuwaga wameshikana na Mungu, wamefinywa mpaka wameweza kuingia mahali fulani ili wakuwe kama mhudumu wa Mungu. The servant, anaitwa servant, anaitwa nani? Doreen, wewe ndio unajuanga Kiswahili sana. Hata nashangaa unashindanga Audifas. Doreen, servant anaitwaje? Mtumishi. Mtumishi. Ili ukuwe mtumishi wa Mungu. You can never be a mtumishi of the government. In the Kenyan government soldiers. Kama hujaenda training, it is impossible. How much God?
So mchungaji, the servant, anakuwaga amewekwa after a very thorough press-ups za hapa na for many years. Usinione hapa, for many years. Kutoka ile siku nilichukua hii Biblia hivi kwenda kwa street kuhubiri ni 2009. 2009 up to date. Na wewe umeniona 2024. How many years? Eh? How many years? Ask yourself. How many years? Ndio nikuja hapa Mungu akubali sasa. I feed you with the word of God. Ili usipotee. Imagine. You see? So mchungaji anakuwaga amewekwa in the place of God. Yeye ndio representation. Yeye ndio representation. Ni kama kinywa cha Mungu. Ni kama kinywa cha Mungu kwako. You see? Yeah. Hapo I think nimejibu that man anaitagwa. Ah, Jess alikuwa amenisaidia, amesema mtumishi. So ukifeel unashindwa kutoa, maybe unaona ni kama unatolea msee hivyo. No, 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 no. Huyo msee ana accept in the place of the Almighty God. Ah, yeah. If you can just understand what I'm teaching, unaweza hata nakwambia utajua siku moja. They are in the place of the Almighty God, those guys. At Romans chapter 13, respect them who labor among you, for they do not carry the sword of the Almighty God in vain. Go read. Inakuwaga ya servants. So if una feel, wacha. But ukifeel from a cheerful heart, give. Kuna msee anasema kuna swali kama ya camel na the eye of the needle inahitaji exposition. Yes, inahitaji exposition because first of all, the eye of the needle, it doesn't mean tundu la sindano. It means kuna gate in Jerusalem ilikuwa inaitwa the eye of the needle. Iko mpaka leo. Hapo ngamia zilikuwa zinakuja zinaweka mizigo kwanza chini, ngamia inaingia Jerusalem, mizigo inaingia nyuma yake. So it doesn't mean tundu la hii sindano mnajua. The eye of the needle is a gate. Kuna 12 gates in Jerusalem.
Hypothetically si mambo ya mbinguni pia.
Okay, ukiweka lazima explain needle ni nini. Offer your offering like Abel did and not like Cain. Kuhani, jina safi, kuhani. Wow. C easy. All right. But the gospel should be preached freely. 100%. The gospel should be preached freely. Rax. All right. Yes, any other question, guys? Tumebakisha 4 minutes as we come to the close. Yes, Doreen, naona mkono yako iko juu. As we come to the close of this life, Doreen.
Mwalimu, hii verse anasemanga we obey his voice and he will be our God. Muslim people wanaweza think maybe ni the commandment, the 10 commandments hizo, hapana. But what if God amekwambia, umeenda place, God anakwambia saidia yule yatima, and then ukose kumsaidia, si hapo ume disobey voice yake, utakuwa umesin?
Vizuri kabisa. Utakuwa umesin. If God akuambie fanya kitu, usipofanya, umesin. It is in the book of James. Inasemaga whoever knows to do good and does not do it sins. Kama uko hapo na unajua what you ought to do and still you are not doing it, you are sinning. You are sinning. You will never tell God it was a mistake, it was an error. No. Modhoni anasema I admire your salvation. Kuna siku nitafika kwenye umefika kweli.
Yes, utafika siku moja. Ndio nakwambia pia mimi sijakuja hapa jana kwa hii mambo ya kiroho. I am now 17 years. This July 17th, by the way, July 17th, nafikisha 17 years in salvation. Wow, what a coincidence. What a coincidence. Naweza gawia Edith, naweza gawia Doreen, nigawie Judy Moshiri, nigawie na Kennedy hata. Na hata naweza patia Manu kadhaa na bado nibaki nazo. We, 17 years ni long time. So July, this July 17th, mi hupenda kujikumbusha sana. Hiyo ndio inakuwaga my real birthday. Because hiyo siku ndio niliona mwangaza. I really thank God. 17 years, it is a long time. It is a long time. Nimejua mambo mingi sana ya God. Mingi sana. Nimefunzwa mambo mingi na Roho Mtakatifu. Nyingi sana. I've come to visions of the Lord. Not one, not two, not three. I've seen Christ. Nimeona mambo kadhaa. So I'm very grateful. Na pia Biblia nimeweza kuielewa kwa hiyo kiwango tu kidogo Mungu amenipea. So I am really humbled before God. Kenneth Kipsang, naona kichwa yako inakuwa sasa. Kenneth Kipsang. Modhoni, unajua haka ka Kenneth Kipsang ni kamtu ka kuharibu haribu, tunakaona roho yake ni chafu. Modhoni na siku sitaki kukublock. Nataka unione siku mingi. Modhoni Nkari anasema weka a special service hiyo day, then utuambie about your journey, utuambie kama testimony. No problem, tunaweza jaribu, inaweza bamba sana. Story time kama Director 001. Eh? Story time. Yule jamaa anaanzaga story time. Story time. Director 001, God bless you manze. Mi ni follower wake pale kwa TikTok. Itabamba sana, that I am sure. All right. Sawa sawa, tumefika pale, tumefika kileleni. Na ndajifunza Kiswahili. Tumefika kileleni. So let us pray. Who will pray for us? Hii sauti yangu inapotea sana sana. I guess it is time to say goodbye until maybe Monday. Tutapatana Monday 8:40. Kesho tuko na prayers noma sana hapa. So you kindly join if you want to pray. Yes, nani atatuombesha? We say the words of the grace. Patiko.
Acha tuende mbele za Bwana na tuombe.
Okay.
Baba Mtakatifu, twakuja mbele zako tukisema ni asante Mfalme. Asante Baba kwa hekima ambayo umetumia mwalimu wetu ili Baba tukapata neno lako Yesu. Tunazidi kumwombea Baba ukamzidishie hekima nyingi zaidi kwa utukufu wa jina lako Jehova. Hakika Baba, tunaona wengi wanafunguliwa macho yao Mfalme, tunaona wengi wanajua neno lako Yesu. Hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, tunasema tu ni asante Baba yangu. Asante maana Baba, tunajua vizazi vijazo, Mfalme wa majeshi, vitakujua zaidi na vitakuogopa kwa utukufu wa jina lako Mfalme wa majeshi. Vile neno lako limesema Yesu, tulitii neno lako na utakuwa Mungu katika maisha yetu Baba yangu. Tunaomba Baba ukatusaidie tuwe wepesi wa kulitii neno lako Baba, tuwe wepesi wa kusikia sauti yako na kulitii, maana umesema Obedience is better than sacrifice, O King of Glory. May you help us, Lord, to be obedient to your word, to be obedient to your voice, O King of Glory. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakualika uwe kiongozi katika maisha yetu, uwe kiongozi katika ndoa zetu, uwe kiongozi katika maisha ya watoto wetu, Baba yangu, uwe kiongozi katika nchi yetu ya Kenya, uwe kiongozi katika familia zetu, Daddy, katika jina la Yesu. Tunasema tu ni asante, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu, Baba yangu. Tunasema tu ni asante, maana wengi Baba tulikuwa tumepotea katika ulimwengu, lakini kupitia Roho wako Mtakatifu ulituleta a place where there is truth, oh God, a place tunapata neno lako ambalo ni la ukweli Baba. Wengi tulikuwa tumepotea kwa dini ambazo zilikuwa zinatupeleka kwenye dhambi, Baba yangu, dini ambazo tulikuwa Baba tunaingia katika giza Yesu, lakini kwa kupitia huruma zako Baba ulituhurumia Yesu, ukatuleta kwenye mwanga. Na Baba tunaombea hata kama our sisters who are still in the darkness, Lord, our sisters bado wenye wako kwenye dominations, my Father, tunawaombea Baba huruma ile ambayo ulitumia kwa maisha yetu, watumie Baba ili ukawalete kwenye mwanga wako Yesu, waokoe Baba kwa utukufu wa jina lako Yesu. Don't let them, Father, the devil destroy them, Lord. Usiwache Baba adui akawaangamiza katika hizo domination, but God, my Father, may you, Father, save them, Lord. Let the hand of your hand of mercy save them, my Lord, for the glory of your holy name. We bless your name and we honor you, King of Glory. Tunaenda kulala Baba, tunaomba uwepo wako ukawe pamoja nasi, ukatuzingire Baba na uwepo wako mtakatifu wa watakatifu. Hata rooms zetu Baba tunazizingira kwa damu ya mwana kondoo. Tunakuja kinyume na mipango zote yaliyo yamepanga kinyume na ndoto zetu. Tunazihifadhi ndoto zetu ndani ya damu yako takatifu. Hakuna silaha itakayofaulu katika ndoto zetu, hakuna silaha itakayofaulu katika maisha yetu Baba yangu. Baba, tunajizingira kwa moto wako mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, maana neno lako linasema Baba yangu, wataweka vikao sio kwa ajili ya jina lako Baba, lakini Baba wataweka vikao ni kwa ajili yetu Yesu, na chochote wanaenda kupanga katika hivyo vikao Baba ni viovu ambavyo wanaleta katika maisha yetu. Tunakemea katika jina la Yesu. Hakuna silaha ya waovu itatufikia Mfalme, katika jina la Yesu. Asante Baba, maana unatupatia ulinzi kutokana kwako Yesu. Umesema wewe utuangaliaye haulali wala hausinzii. Tunaomba Baba ukazidi kutuangalia kwa jicho lako la huruma, ukatuongoze kwa mkono wako wa kushoto Mfalme, wa kulia, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, maana tuna Mungu aliye kama wewe Yesu. Pokea sifa na utukufu, kimbilio letu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen and amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God.
Amen. And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
And the fellowship of the Holy Spirit with us now and forevermore. Amen.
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 So good night, tupataneni Monday. Good night, tupataneni Monday.
Kesho wakuje prayers.
Good night, tupataneni kesho prayers. Mercy Ruth. Good night. Good night, good night. Tupataneni kesho. Monday, Monday, Monday. Kesho pia prayers. But Bible study Monday.